Bwana mnyama, naona bendera kubwa kweli kweli.
Bendera ya uhakika hii. Kesho nitaongeza nyingine baada ya ushindi.
Baada ya ushindi unaongeza zinakuwa mbili.
Yaani hapa ni Bukoba tu Dar tu Zanzibar. Kwa hiyo kazi maalum kabisa ya.
Bwana wewe umetokea wapi?
Bukoba mkoani Kagera. Mpaka Dar navuka maji hadi Zanzibar.
Umetoka Bukoba.
Nimetoka Bukoba kwa ajili ya Simba.
Bukoba da Zanzibar.
Da Zanzibar.
Bwana kilomita nyingi.
Zaidi ya 1700.
Nini kinachokufanya utoke Bukoba kuja Zanzibar na ulishapigwa mechi 6 mfululizo nyuma?
Na nilishawahi kuamkia Yanga mechi ya mwisho za pale kwa Mkapa, niliwaamkia kabisa. Sasa kichwa niliwaamkia kabisa shikamoo Yanga.
Shikamoo Yanga.
Sasa leo na uhakika wa kupokea salamu kutoka kwao. Baada ya usajili wa dirisha dogo, benchi la ufundi kunifanyia mambo mazuri sana. Akiwemo Tule pale nyuma akimsaidia kapteni wetu mpya Rushen Dreke pale, anamsaidia vizuri sana. Ukipanda pale mbele yupo bwana Luemba, kijana mdogo sana. Ukipanda pale kuna Chama, huyu anacheza beki namba 3, anamsaidia namba 3 Kibabage. Yaani yeye kazi yake ni kumsaidia Kibabage. Kibabage akipotea kidogo anakuwa mbele, Chama anachukua mpira, anamsogezea Luemba. Luemba Kanoti nani Kagoma anasimama kukata upepo pale. Kazi yake ni kukata upepo. Alafu pale mbele yupo bwana Agei kutoka pembeni kulia kule kulia. Anapitia Libasa Agei anapitia kulia. Halo, hiyo kazi ni kubwa sana.
Bwana wanasema Chama kama kazaliwa upya hivi.
Chama mimi namba miaka 22. 22 Chama.
Kwa kazi anayoifanya saizi.
Alipoenda Yanga nilijua miaka 30, 30, 27 ngapi hiyo? Kumbe Chama ni mdogo. Alienda kupasha tu kule.
Kumbe Chama kijana tu.
Kumbe Chama ni kijana mdogo sana. Miaka 22 hivi 23.
Anashuka chini anakaba kwa Kibabage, anapandisha.
Wewe angalia dakika 90 anazimaliza bila kata upepo. Anashuka chini anamsaidia nani Nickson Kibabage, anavuta mpira wala nyang'anywi. Dakika 90 apotezi pasi. Dakika 90 apotezi mpira wa aina yoyote. Chama.
Dakika 90 apotezi mpira.
Angalia uwanja wa juzi pale Dodoma kwa nani pale Dodoma pale.
Uwanja mbovu lakini apotezi pasi.
Jamhuri uwanja walifyeka majani wakaacha nusu. Kwa kujua anakuja kucheza Simba na Prison. Akimaliza acheza Dodoma. Sasa uwanja huu tuuache kama ulivyo, hamna kuufyeka vizuri.
Bado hajapoteza pasi.
Akupoteza pasi hata moja dakika 90 Chama. Na niliona kama vile anataka kumfanyia sabu, kumbe kocha anacheza naye kimaelekezo.
Bwana unavyozungumza hivyo, upande wa pili nao unawaangalia.
Upande wa pili wao tumewazoea, ni wale wale tu. Kwa sababu Alani Okello sasa mpaka sasa mechi ya tatu haonekani Alani Okello. Alipokuwa kule kwao Kampala alikuwa anachachafa vizuri sana. Sasa hivi Alani Okello kwisha kabisa. Kwa hiyo sisi sasa tunao wapya.
Ni Okello?
Alani Okello kwisha, inaonekana anaitaka Simba. Na ndio maana
Simba ni hajacheza Simba.
waliposema 10% zimetushinda, kumbe kuna mambo walifanya wao. Lakini Alani Okello anaitaka Simba. Huu sio mchezo wake huu.
Wenyewe wanasema Alani Okello leo ndo anafunga. Yaani ndo leo ndo anamkia hapa sasa.
Kwa hapa
Atafunga, ataassist.
apite kwa nani hapa?
Anasema atafanya chochote anachowafanya.
Alani Okello apite kwa nani hapa? Kuna dogo mwingine amempa sijui nani dei gani, nani anaitwa yule? Sijui Depo amempa sijui Yanga Depo sijui nini nini Depo Day.
Leo Damaro Day leo.
Ni kumtafutia ulaji tu.
Leo Damaro Day.
Lakini hataonekana kwa leo. Hii mechi ni ya kufuta uteja.
Kiungo yule Damaro.
Tunafuta uteja. Alipendeza sana kule KMC akimpiga tano nani hiyo ilikuwa si mechi gani? Lakini kwa hapa wamechagua uwanja ambao sisi kwetu ni mauaji hapa.
Haya leo ngapi ngapi?
Hapa cha msingi sisi hapa ni pointi 3. Kwa sababu mpaka muda huu yani haijalishi goli moja, haijalishi goli mbili. Na Simba hapa atacheza kimataifa kutafuta pointi tu, sio magoli.
Bwana shukrani sana.
Asante sana.